Tarehe 28 ya mwezi Januari mwaka 2023 ilikuwa ni tarehe ya kihistoria katika muziki wa Bongo Flava kwa Marioo na wasanii wengine waliopata kushiriki tukio kubwa la uzinduzi wa albamu ya The Kid You Know, ikiwa ni albamu ya kwanza ya msanii Marioo. Sasa miongoni mwa wasanii waliotoa burudani katika usiku huo ni pamoja na Rayvanny, Marioo mwenyewe kwa sababu ndiye alikuwa ni mwenye usiku wake, lakini pia Whozu na wasanii wengine wengine walioweza kutoa burudani akiwemo King Kiba, Ali Kiba. Sasa miongoni mwa performance zilizotajwa kuwa ni kati ya performance bora katika usiku huo ni performance yake msanii Ali Kiba pale alipoonekana kuwa ni mwenye uwezo mkubwa jukwaani, hasa pale alipokuwa akitoa burudani ya wimbo wake Utu. Na wimbo huu aliweza kwenda sambamba na msanii Marioo, lakini alionyesha uwezo wake mkubwa kiasi ambacho aliweza kutunzwa pesa na vitu vingine kama hivyo. Marioo alikuwa jukwaani akauliza mashabiki kama wangependa kupata chochote kutoka kwa msanii King Kiba, ambacho kilikuwa ni burudani, of course, ilikuwa ni jukwaani. Sasa kilichofanyika ni King Kiba hakuwa na hiana kwa sababu tayari alikuwa shaona ni mtu ambaye angeweza kufanya usiku huo kuwa usiku wa kihistoria pia. Basi alichokifanya ni kutoa burudani. Basi alipoanza kuimba wimbo wake Utu, oh my God, kila mmoja aliweza kuwa na vibe nyingine na kusisimukwa na kile ambacho Alikiba alikuwa amekifanya pale jukwaani. Ilikuwa ni kati ya performance bora zaidi. Sasa mtayarishaji mkuu wa album ya The Kid You Know, hapa namzungumzia Abbah Process ambaye ni mmiliki wa Abbah Music, aliweza kuandika ujumbe akiwa ameambatanisha kile ambacho kinaweza kuwa kilionekana kuwa ni kiliupamba usiku wa uzinduzi wa album ya Marioo. Abbah Process ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba a life changing event. Hapa nadhani alikuwa akimaanisha kwamba lilikuwa ni tukio la kuyabadilisha maisha. Thanks for one of the best performance in the industry, King Kiba. Akawa amemtagi Alikiba, lakini picha zake na Alikiba ziliambatana kwenye ujumbe huu. Kiukweli kabisa ilikuwa ni a life changing event, lakini shukurani zake zimekwenda kwa one of the best performance iliyofanyika katika industry kutoka kwa Ali Kiba, King Kiba. Kiukweli kabisa Ali Kiba alifanya performance bora zaidi, na kama ulifuatilia tukio, Ali Kiba akiwa na perform baada ya kuwa ameperform mistari michache ya wimbo wake wa Utu, aliweza kuletewa kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa watu tofauti. Hii ni ishara kwamba Alikiba alifanya performance kati ya performance bora zaidi. Tuambie kama ulipata kushuhudia kile ambacho Alikiba alikifanya kwenye jukwaa kupitia comments, utuambie wewe ulikiona vipi. Pengine unaweza kuwa uko sawa kabisa na kile ambacho amekisema Abbah Process ambaye ni executive producer wa album ya The Kid You Know.
You're sweet like a baby mama. Tuimbe wote basi.
Wow.
Because I'm in the danger zone. Oh no. This feeling that I'm feeling, it's too much. I see future, life with you so brighter. Nakupenda sana, you know that. I'll die for you. Oh, sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Yeah. Na hakuna kipya kwenye dunia,
Oh my love.
na ndio maana tamaa nazizuia.
Oh my love.
Minatupa maelfu kwa mamia in this world, ila wewe pekee nimekuchagua. I swear to God, na umebarikiwa.
Let's go. Utu na utulivu.
Hey!